Nchini Tanzania, taharuki imezuka katika sekta ya afya baada ya wagonjwa wanaotumia mfuko wa bima wa taifa wa bima ya afya kudai kunyimwa huduma katika baadhi ya vituo binafsi vya afya, ikiwa ni siku chache baada ya kuanza kutumika kwa bei mpya za kitita cha matibabu yanayogharamiwa na mfuko huo. Florence Majani na ripoti zaidi.
Siku chache baada ya kuanza kutumika kwa bei mpya za matibabu yanayogharimiwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya wa NHIF, baadhi ya wagonjwa wamelalamika kunyimwa huduma katika hospitali binafsi za hapa nchini. Bei mpya za kitita cha matibabu yanayogharimiwa na NHIF zilipangwa kuanza kutumika Januari mosi mwaka huu, ikiwa ni baada ya serikali kufanya mapitio ya kitita cha mfuko huo Disemba mwaka jana. Nia ni kupunguza na kuongeza gharama katika huduma za afya. Hata hivyo, kuanzia Januari mwaka huu, wagonjwa waliofika katika hospitali hasa za binafsi wamelalamika juu ya kufanyika kwa hila za kuwanyima huduma na wengine kukuta mabango yakieleza kutotumika kwa huduma ya NHIF. Zuhura Makuka, mkazi wa Dar es Salaam, aliyewahi kukumbwa na kadhia ya kunyimwa huduma katika moja ya hospitali binafsi, amebainisha.
Nikafika pale nikatoa kadi yangu ya bima kama kawaida NHIF, lakini nikaonyeshwa tangazo. Nilivyoonyeshwa tangazo inaonyesha kwamba kwa sasa NHIF haitatumika mpaka pale taarifa zitakapokuja baadaye. Kauliza sababu, wakaniambia kutokana na taarifa ambazo zimetoka kwenye utawala.
Mwathirika mwingine wa kadhia hiyo ni Beatrice Eric, mkazi wa Dar es Salaam, ameiambia DW kuwa alipofika kituo cha afya jina linahifadhiwa. Kwanza aliambiwa hakuna umeme na baadaye wahudumu wakamwambia hata umeme ungekuwepo hawatatoa huduma hiyo kwa kutumia kadi ya NHIF.
Mmoja akasema umeme hatuna, mwingine naona akawaza tu haraka kwamba hata umeme ukirudi akisema nabaki tutafanyaje. Hata hivyo huduma ya NHIF tumesitisha kwa muda mpaka tutakapowatangazia.
Jana chama cha wamiliki wa hospitali binafsi kilitoa taarifa ya kukanusha kunyimwa huduma kwa wanaotumia mfuko wa NHIF na baadaye ikafuatiwa na taarifa ya NHIF pia wakikanusha. Wakati hayo yakiendelea, wananchi nao waliendelea kumiminisha taarifa za kunyimwa huduma katika hospitali binafsi. Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. John Jingu amefafanua taharuki hiyo.
Saidie kujua hizo taasisi ambazo nadhani zina ipo ambayo inaenda tofauti, basi nitafurahi kujua ni hospitali gani hiyo inakataa kutoa huduma.
Tangu kupangwa kwa bei kitita mpya za matibabu chini ya mfuko huo Desemba mwaka jana, madaktari bingwa na wamiliki wa hospitali binafsi wamedai kutoshirikishwa, huku serikali ikisisitiza kuwa wadau wote walishirikishwa. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.